Machano, ambizaneni, mechi mmefanya ngumu hiyo, mwambie yangu nenda rudi, mechi usifanye ngumu.
Bana, unatuzingua kwa sababu gani? Hapa sasa hivi unaongea kibara, mulo uko unavuta Machano, mechi mwaifanya ngumu, mechi rahisi hiyo, vuta.
Haya. Machano, Tiago, ambizaneni, mwambie yangu nenda rudi, mechi mmefanya ngumu hiyo.
Huyu hapa kwanza muangalie kwanza, ni huyu hapa kocha mwenyewe ni huyu hapa.
Gemu mnaifanya nzito nyie, hebu tulieni. Machano, tulieni, ambizaneni. Mwambie Tiago nenda hii yangu rudi, ambizaneni ndo mpira.
Sasa huyo ndo huyu hapa niko naye hapa sasa hizi. Sawa bwana eh? Ile mechi naona kocha ulikuwa ushavurugwa.
Kweli.
Ulivurugwa kwa sababu gani? Maana mpaka unataka kuingia uwanjani, maana upo kwenye line kabisa.
Unajua mechi ile ni Mwembeladu na Kijangwani FC. Ni mechi mpaka ni barabara. Yaani tunasema pua na mdomo. Kwa hivyo dabi.
Dabi.
Kwa hivyo ile mechi kila tunapokutana huwa wapenzi wa Kijangwani wanakwenda Mwembeladu, tutakufungeni. Na wapenzi wa Mwembeladu wanakwenda Kijangwani, tutakufungeni. Sasa wale wachezaji kao tayari nje mechi wameingia uwanjani wakawa wako hot. Si wachezaji, si wapenzi, si wanachama. Kwa hiyo kwa joto lile ile mechi ilibidi lazima nitoke niende nikawaambie wachezaji wangu. Wakati huo tayari nilikuwa nishafungwa goli 1-0. Na hali ya mchezo ulivyokwenda uliona wale mabeki tayari wamechachawa. Kuna huyu Machano kidogo alikuwa kishapiga mustache kidogo. Kwa hivyo kila unapomwambia haelewi. Na huyu Tiago naye haambiliki. Kwa hivyo nikenda nikawaambia, Machano, Tiago, ambizaneni, mechi mmefanyia yangu, nenda rudi, huo ndo mpira, mechi mmefanya ngumu hiyo. Maneno yale ninayasema, tukenda half time tukawa tunaongozwa goli 1-0. Tukenda half ya pili wakapata penalty. Wakapata penalty tukatiwa la pili. Mimi nikawa kama katibu katulena kuja kushughulikia mapato juu, maana yake ile mechi nilifanyia promo, nilikwenda kebo, nilikwenda kwenye vyombo vya habari kuambia watu waje kuangalia mpira. Na mpira ulikuwepo na watu waliitikia huo wito, lakini hatima yako tulishindwa watu kuhisia hisia zao. Baada ya mpira kuna na maisha. Mimi baada ya kuona ile hoti ile wachezaji nikaona hawa wachezaji wanaweza kaumizana. Ndio nikatoa kile kichombwezo. Hafu ya pili tulipokwenda kama kwenye dakika ya 70 hivi ya mchezo wakapata penalty wale, tukachapigwa 2-0. Mpira kwa unaendelea unaendelea, lakini mpira uko hot sana, wapenzi juu huku tafrani, uwanjani wachezaji tafrani. Alafu Tiago sasa akaja akasukumwa na mchezaji wa Mwembeladu. Ile kusukumwa hivi, akaenda kumwambia ngumi rusha pa pa pa, akapigana. Kupigana pale wapenzi wakavamia uwanja. Kitendo cha kuvamia uwanja ikabidi sasa ile mechi imalizike pale. Refari akaondoka akapanda juu. Na kwa mujibu wa kanuni ya mpira wale wachezaji walikuwa waadhibiwe kwa kitendo walichokifanya. Lakini kwa nini wadau waliingia uwanjani? Kwa wadau kuingia uwanjani, refari wewe utawatoa watu, tokeni tokeni. Refari akaondoka. Ile mechi ikajili ikawa haikwisha. Lakini sasa ikachukuliwa maamuzi sasa. Tukaitwa FA. Kila mmoja manake dini ya UEFA kule, manake nini yetu sio ni ligi ya mkoa, kwenda kuuliza viongozi kujieleza katika kamati ya uongozi. Kwa hivyo katika kamati manake mpaka document nazo hapa. Nimekuja nazo leo kwa sababu nilijua mimi nitakukuteni tu nyote. Kwa hivyo document hii ya kwanza kamati ya nidhamu ya mkoa wa Mjini Magharibi.
Haya kocha, nimeona madocument ya.
Na hii hapa ndo tena ile katika wale wa nini wenyewe wa mbele.
Kwa hiyo ushindi alipewa nani?
Hakukuwa na ushindi kwa sababu ile mechi haikwisha, ilifutwa matokeo.
Ila Zanzibar nyinyi huku bwana, nyinyi hamwishiwi vituko. Kundemba swali shai kushinda mechi goli 70.
Ndio ligi hiyo hiyo ya mkoa ya Mjini Magharibi. Lakini tujijiekeza 50 kwa 50 na ngapi ile?
Goli 70, shekhe. 50 kwa 50
54 kwa 50 si kama hivi.
Kila dakika goli.
Baada ya mchezo ule mfumo umebadilishwa pale kwenye mkoa. Kwa sababu mkoa walichukua maamuzi mazuri tu.
Lakini ukitazama kwenye kanuni wa mifano aliochukua alikuwa hana nini baada ya kufutwa matokeo ya mechi ile, mechi zile zilizobakia Kundemba yeye alikuwa anaongoza ile katika ile mechi kwa alama moja. Kwa hivyo Kundemba ikabidi sasa ana pointi. Nyie mmefuta matokeo. Ya, ile mechi imefutwa.
Kwa hiyo Kundemba na pointi moja.
Aka pointi afu na goli moja juu. Kwa hivyo yeye ndio ikabidi aendelee. Lakini FA ilichukua uamuzi wake kuzishusha zile timu na kutaka kuwa kitendo kile cha kilifanyika si cha kimpira. Lakini sasa wale wakaenda wakapanda juu, wakaenda kwa mrajisi kajili wale huwezi kuadhibu, akaambiwa waende kwa sababu baada ya kufutwa tukio lile yeye yule bado yuko juu anaongoza.
Nataka nakuuliza mtu mmoja, Hamel.
Na
Hamel anacheza bara KMC, beki wa Zanzibar Heroes.
ndio Varane.
Maarufu wake Varane. Kwa nini mnamuita Varane?
Ndio jina, unajua kila mchezaji anakuwa anachukua jina la kimpira. Kwa hivyo kwa huko Zanzibar ule umaarufu wake anaitwa Varane.
Ushamfahamu sasa.
Shamuelewa mtoto wa hapo Makadara hapo.
Makadara. Vipi we Varane unamkubali?
Yule mtoto mchezaji. Hata alipokuwa hapa yule mtoto alikuwa akicheza mpira, unajua sasa akaenda akafika katika maeneo hana masara.
Anagonga kweli.
Alistahili hasa kuchukuliwa kwenda kule alipokucheza. Kwa sasa hivi mchezo alipokuwa akacheza. Sasa toka alipoanzia kwenye daraja la tatu, daraja la pili, yule ilikuwa ni beki ambaye sio mchezo.
Wewe vipi Hamel, unamkubali?
Ya, namkubali kutokana na heti nzuri, vile vile ni kazi kazi, mtu wa shoka.
Mtu wa shoka.
Ya.
Wewe umeweza kumuelewa akiwa KMC au
Akiwa Coastal.
akiwa Coastal?
Ya, Coastal Union.
Yuko na kapteni Bakari Mwamnyeto.
Ya.
Wanadabu wote pale, yani Bakari Mwamnyeto anamtuma Hamel. Naomba ukiwa kama kocha unitajie mapungufu ya Varane. Yaani sitaki sifa ziwe nyingi sana. Ili tumjenge Varane lazima tujue mapungufu yake. Mapungufu yake Varane ni nini?
Mimi kusema kweli mapungufu yake sijayaona, kwa sababu hapo ambapo nilipokuwa tukacheza sisi katika daraja hii, kwa sababu ile kapitia mpaka timu inaitwa Vikokotoni, alikuwa na kocha yake akicheza mpira na alikuwa ni beki ambaye ni mmoja katika maeneo yake hana kuremba. Sababu sifa ya beki bana, hakutakiwi tena kuutia mpira poda. Moja unaweka, unanyanyua, unaondoa. Kwa hiyo mimi yule ni mtoka usubuhi ndipo kwa nikamuona hata mechi za maskani akicheza, hata ndondo zile za Zanzibar akichukuliwa, basi wanamchukua kwa sababu wanamjua kama yule mtoto ni mchezaji wa mpira nafasi ya beki.
Unamweka katika level gani? Maana kuna mabeki wengi Zanzibar wamepita kwa kizazi hiki cha hivi karibuni. Sitaki kizazi cha mbali sana, hiki kizazi cha kina Cannavaro, cha kina Gray Morris. Yeye unamweka katika kundi gani?
Unajua yule yuko katika kundi ambapo wachezaji katika wachezaji wa Zanzibar kipindi hichi wachezaji wazuri sana. Lakini sasa pale alipokuwepo Simba, kwa sababu pale Simba ni timu kubwa na ilifika time kuka kuna wachezaji wa kuweza kuwa zaidi kuliko yeye. Kwa hiyo yeye pale imejili aondoke, sio kama kaondoka kwa haona uwezo wa kucheza mpira, lakini performance ya ile timu yenyewe kwa uwezo wake pale imebidi lazima ifike time atafute timu nyingine ndiye akacheze mpira.
Unasemaje kwamba kaondoka sio kama hana uwezo wa kucheza mpira? Pale kulikuwa kuna mtu mmoja anaitwa George, anaitwa Babu nani Onyango. Pale kulikuwa na Pascal Wawa. Alafu kulikuwa kuna walikuwa watatu pale. Kennedy Juma, Pascal Wawa, na yeye wewe unasema hapo Pascal Wawa na Owino kwamba Babu Onyango na Pascal Wawa. Unasema Varane kaondoka sio kama kiwango kidogo, kaondoka ili akacheze.
Kutokana na hao wachezaji walioletewa, kutokana na wachezaji wa kimataifa, na wao wale wako juu zaidi, kwa sababu ukalinganisha yeye mpira wake na ukalinganisha wale itabidi yeye yule akae benchi. Sasa na mchezaji anapokwenda kwenye timu anatakiwa acheze, ndio anaweza unaonekana ile performance yake inakuwa. Kama wewe utakuweko mchezaji unafanya mazoezi lakini katika 11 humo, basi wewe utajihisi wewe kama pale huna uwezo wa kuweza kucheza pale pahala.
Kitu ambacho nakifahamu ni kwamba kitu ambacho kinaweza kumtoa mchezaji katika kuanza au kutokuanza ni ile formation. Kutokana na mfumo ndio unamweka mchezaji ndani au nje. Ni kutokana na kocha, kila kocha anakuwa na mifumo yake.
Huko siingie huko, tutakufa njaa.
Kwa sababu mimi mwenyewe ni mchezaji mpira, mimi mwenyewe pia nimepandishwa na mwaka 2014 na niko Kagera Sugar, mimi Shabalala, kuna ya.
Kwa hiyo msimu wa kina Shabalala. Shabalala kuja Kagera.
Alikuja Kagera Pongwayo, alikuwepo akina Kalidunga Daudi Jumanne
Pongwai. Mtu mmoja beki ambaye mpaka sasa hivi mimi sijawahi kuona nchi hii, George Kavila. Hata ije hapa naweka hapa ndani ya Abutu.
composure. Yeah. Kuna swali ulimuuliza kocha hapa kwamba kila mchezaji ana weakness yake, lakini vile vile anakuwa na strength yake. Mimi ninachoona kwa Ame ni ile composure, ile composure anapokuwa eneo la ulinzi, kwa sababu eneo la ulinzi kwa sasa hivi ni sehemu ambayo wewe unabidi ya utulivu. Hate anayo, anaweza kwenda juu akashuka chini, lakini ile kuanzisha mashambulizi au ile composure, kwa sababu sasa hizi mfumo wa sasa hivi jinsi ilivyo, au sio? Sasa hivi beki mnacheza kwa ajili ya kufanya ya.
Mabeki watatu, timu nyingi mabeki watatu.
Na maana inabidi mcheze kama hawaji wale, inabidi mcheze tu kwanza. Kwa hiyo ile uwezo wa kuchezea mpira naona bado.
Kidogo bado, yani bado ana zile za kizamani zile inavyokuja ndio inavyoondoka.
Ya. Namlinganisha kama akina Abdalla Shaibu Ninja. Ndio
Hao wote. Yaani wewe nishajua staili yako, unataka staili kama vile ya Bakari hivi, kapteni Mwamnyeto, au sio bwana? Yani hii hapa, hii hapa.
wakishakuja unapiga long ball. Ya, ndio formation za
Una staili yako kama na ukata.
ya. Lazima uiname kidogo afu ule upige. Lakini sio unapiga tu, either inawezekana kocha sana kwambia udondoshe nyuma ya beki au mwenge mtu.
Wewe uko timu gani sasa hivi?
Sasa hizi nimekuja JKU.
KU.
Ya, nilikuwa Lansi.
Timu ya Fei Toto hiyo.
Ya. Ni dirisha dogo
Timu ya ndio yupo. Ile mechi ya juzi Fei anacheza.
ya nilikuwepo. Ya, dirisha dogo ndo nimekuja huko.
Mimi bwana nitaenda kwa nikitoka hapa naenda zangu kwa mshikaji wangu Amel. Nitaenda kwambia bwana nikupo na wadau kidogo hivi na hivi. Nitampa changamoto. Mimi mwanangu sana. Bwana hapa niko na Muhaya wa kwanza ambaye amecheza mpira kwa kiwango kikubwa sana sasa hivi kutoka JKU, lakini mimi nina hakika mwanangu atarudi ligi kuu. Au sio bwana? Au sio?
Ni kwa sababu nilikuwa nilienda Somalia kule, nilikuwa simu moja inaitwa Jinyo.
Ulienda wapi?
Somalia. Timu inaitwa Jinyo FC kule, kwa sababu ya ligi imekuwa postponed kwa sababu ya vita. Kwa hiyo nimerudi nimekuta dirisha nini.
Wewe uko sawa kiakili?
Ya, niko sawa.
Somalia?
Ya.
Somalia wewe ulifikaje?
Somalia.
Yaani lazima kuna connection. Yaani nani aliyokuambia issue? Angalia wachezaji mpira wanavyoteseka, angalia wachezaji mpira wanavyohangaika. Mwamba hapa katoka za Kagera kaenda zake Somalia.
Kwa mchezaji mmoja anaitwa Eric Emmanuel Eduche, nilikuwa naye Kagera, baada ya kupandishwa akawa ameenda Singida. Kwenda Singida ndo akawa ameenda Somalia. Basi akawa amenivuta akanipa connection kule. Kavuka pale mpaka Uganda, karibu pale nyumbani tu.
Uganda karibu na Somalia.
Ingia ya Sudani ya Somalia.
Kwa hiyo Sudani ukaingia Somalia.
Ya, sehemu moja inaitwa Jinyo.
Kwanza ulivyoambiwa njoo Somalia, ulishauriana na mtu, ulishauriana na familia au uliamua tu mwenyewe kwenda?
Hapana, kusema kweli sijashauriana na mtu. Kwa sina kitu cha kunizuia kwa sababu niko katika hali ya
Ukuwaza Somalia kuna matatizo matatizo?
hapana, sikuwaza, lakini nilipofika kule, sasa hivi siwezi kurudi, sio rahisi.
Ulikuta nini?
Yaani kule baba, tunaona hapa tunaweza mkawa mnacheza tu hivi hapo nasikia bu bu. Afu wenyewe mandeshi wenyewe hawana taabu kwamba
Serious kweli? Maandishi maana yake ni?
yani kawaida hiyo. Yaani wenyewe wanakula tu, lakini unasikia kule pa, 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 pa.
Yaani mambo umekutana nayo shehe.
Tafuta ligi imesimamishwa kwa sababu kule jua inakuwa ni kali. Kwa hiyo mechi inachezwa saa 10 na saa 2 usiku.
Saa 10 jioni na saa 2 usiku.
Kuna timu moja inaitwa Benadiri. Benadiri ipo Mogadishu. Walikuwa wanatoka katika mechi wakavamiwa na wale waasi, wachezaji watatu wakawa wamefariki, kwa hiyo ikawa imepigwa bani.
Pigwa risasi.
Ilikuwa mechi ishafika mechi ya 6.
Kwa yani sio poa babu.
Sio poa ule babu.
Mnacheza mechi unasikia buu. Maandishi.
Maandishi yani wewe unashtuka, yani wewe unashtuka afu anakaa kule.
Yaani kawaida.
Alafu bahati mbaya zaidi mimi nilikuwa tunajua kule yani watu wa dini sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa na vakansi muda mwingi nakaa ndani kwa sababu unajua ile lugha nini, sometimes nilikuwa najitumia jina la mtu ujue katika usajili.
Unaitwa nani kule?
Nilikuwa naitwa Zulkifri.
Nani?
Zulkifri.
Zulkifli.
Ya, Zulkifri. Hiyo Johnson unatoa hiyo.
Majina yake Somali.
Ya Kisomali.
Na ulikaa kwa muda gani?
Pale nimekaa ilikuwa miezi 3 kwa sababu ligi tumecheza ilikuwa mechi ya 6.
Mishahara ulikuwa unapata?
Tulipata ya nilipata mshahara mmoja tu.
Hiyo mingine?
Nyingine tunamwachia Mungu. Kwanza alipofika tu pale Kampala pale kasema ewa, nimefika nyumbani.
Saa kurudi.
Sasa ya kurudi hiyo.
Kwa hata kurudi mrudi kwa Mbinde.
Kwa Mpinde sasa.
Na yule jamaa ambaye alikualika pale Somalia.
Tumerudi wote.
Naye pale mshinda.
Pale mshinda, ikabidi turudi.
Kwa hiyo mmeona Kampala hivi, mmeona kama vile mmeona sijui kama vile mmeona wapi yani. Na hapo bado Tanzania mjafika.
Kampala. Hujafika Kampala pale si nyumbani tu, kwa sababu Kiaya na Kiganda vinaendana tu. Kiganda mimi nafahamu fresh tu.
Kwa hiyo mkasema afadhali tumefika.
Nimefika. Sababu tunaona ngozi hii babu. Unaona.
Alafu kama msonji kweli. Na ukiambiwa tena urudi Somalia,
Baba hapana. Hapana.
kuna timu inakupa dola 10,000.
Lakini angalia na uhai.
Dola 10,000 kwa mwezi uende urudi Somalia.
Mazingira, mazingira.
Maandishi.
Maandishi haya yani huko kinawaka kule.
Maandishi ma.
Nyie mnavotoka mnakuta magari yale, si nyie mnaona mavogi huko nyewe na timu kamoshi tu. Wale wachukua vijana wadogo kama hao wanawatia wiki mbili, wanawatia katika mafunzo na kuja kulinda amani. Hawalindi askari wa kawaida. Unakuta
Uwanjani kuna mapolisi au ndo wanajeshi?
hamna watu, wanajeshi ndio wanazunguka, wakuta kama hii hapa wamezunguka wenyewe tu nje kule. Na hata mnavyoeskotiwa, mnavyoeskotiwa nani?
Nyinyi mnacheza ndani.
Hamna mashabiki.
Sikiliza, mimi nenda zangu kwa Amel. Sawa, eh? Kupiga na story zaidi kumalizia hii ni program ya Amel. Kwa hiyo nenda zangu kwa Amel. Bana, nipo katika msikiti wa Bizredi. Watu wa Unguja wote ambao wako Marekani, wako Saudi, wako Uingereza, wako wapi, kwa sababu takwimu zinasema kwa nchi yetu ya Tanzania watu pekee ambao wako nje ya nchi kuliko sehemu nyingine yoyote ni Unguja na Tanga. Kwa hiyo sasa huko mlipokuwepo niko msikiti wa Bizredi. Lakini mwanzo nitamka Bizredi. Wakaniandama hapa, oh nyinyi huko wa bara Kiswahili chenu hivi na hivi, wao ndo wako sahihi. Punguza mwendo, legeza mwendo, ndo wako sahihi. Lakini pote ya pote mwachie Mungu. Mimi niko msikiti wa Bizredi hapa, wanaita wapi hapa?
Tanza Baba Shop hapa.
Stanza Baba Shop.
Mwembeladu hapa.
Mwemberadu, msikiti wa kwenye mataa hapa, kwenye mataa Mwemberadu. Swali langu la kwanza. Wewe Varane tulie hivyo ya kuhusu haya. Mimi nagombana na washikaji zako. Mimi hapa nakuja kugombana na washikaji zako. Nimetoka kugomba, nimetoka zangu Mau huko, kuna wadau wametoa maoni yao pamoja na kocha wako wa zamani sijui na wadau wengine wametoa kasoro zako, nitakwambia. Kwanza nagombana na washikaji zako. Watu bila kugombana nao mimi wewe kugombana nao. Sikiliza. Pascal Wawa, Varane, Kennedy Juma, Onyango. Mmoja anatakiwa aachwe, wabakie watatu. Unamwacha nani?
Hapo na mwacha Onyango.
Unamwacha nani?
Kennedy Juma.
Unamwacha nani?
Onyango.
Kennedy Juma.
Anayeachwa mmoja lazima kuwe kuna sababu za huyo mtu kuachwa, kwa sababu hao watu wanne wametofautiana. Sawa eh? Naanza na wewe wa Onyango. Sawa eh? Onyango na mshikaji wenu, sitaki unijibu majibu yale ya kijiweni kwamba huyu kamzidi yule. Twende kwa wanaita nini, yani ushahidi kamili. Utofauti wa Onyango na huyu bwana ni
Utofauti wake Onyango na huyu abaki kwa sababu bado ni bado kijana mdogo na bado na yuko vizuri na kiwango chake kinaruhusu kucheza mpira sasa, tofauti na Onyango.
kwa nini huyu abaki?
Onyango tayari umri ushatembea na sasa hivi kiwango chake kidogo kimeluzi, kimeshuka kidogo. Sasa kijana wetu hapa Varane aka tunamuita mwenyewe, tunamuita Van Dijk wa Zanzibar mwenyewe, aka kwa Tanzania nzima. Namkubali sana. Kwa maana sasa hivi ni wa Zanzibar kwa Tanzania nzima.
Iko wapi huyu?
Huyo Varane namuita mwenyewe aka Ame.
Na wewe Varane mwenyewe binafsi unakubali kutoka.
Kwa nini sasa mtu anakuita alafu katae?
Kwa nini Kennedy Juma?
Kennedy Juma kazidiwa na Varane kwa sababu ya kwanza, Imu Varane ana confidence ya hali ya juu kuliko Kennedy Juma.
Varane ukimpa mpira hana kitetemeshi cha aina yoyote. Anajua kupiga pasi refu, anajua kucheza na striker. Halafu Varane ni bado kijana kuliko Kennedy Juma.
Na mimi hapa niko na wasili zake Amel. Hivi ni Hamel maki tena sisi Amel.
Ame. Ibrahim Ame aka Van Dijk.
Amel. Manake Zanzibar kila mtu ni Muomani. Huyu ni Muomani.
Mzanzibari hiyo, sio Mumani.
Zanzibar kila mtu Mwarabu. Kila mtu Mwarabu, mimi Muomani, mimi Muomani.
Zanzibar tuna wasili.
Huyu sasa huyu Mzanzibari.
Huyo Mzanzibari lakini ana wasili wa Waarabu. Ana wasili wa Waarabu sababu ni Mzanzibari safi halisi kabisa. Ana nini wa Zanzibari?
Leo utakomba wewe.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huyu bwana ana asili ya Kiarabu.
Ana asili Kiarabu. Kwa sababu asili inaonekana mwenyewe, ukiiona unajua tu. Ukimwangalia mtu tu na muonekano wako unamjua kama utayari huyu kama ni ana wasili wa Kiarabu.
Amel, unajua unavokaa kimya maana yake unathibitisha ujue ya mazungumzo kwamba kweli wewe una asili ya Kiarabu.
Ningekuonesha picha bibi yangu au kwa unaona rangi tu. Jua tu hili.
Amel kasema naye Mwarabu bwana.
Sio Mwarabu.
Bwana Amel naye Mwarabu. Moja kati ya mabeki bora Tanzania. Sasa naongea mwenyewe fundi wa mpira. Moja kati ya mabeki bora kabisa nchi yetu. Ibrahim Amel Ibrahim Hassani Muomani Mwarabu yumo. Sawa bwana. Yaani mimi nikiambiwa nichague mabeki watano, yaani Ibrahim Ame tatu au namba 4. Na kwa sasa hivi wakina Gray ndo washaondoka ondoka, Ibrahim Ame hata namba 2 namweka. Sababu ninayotoa mimi, Ibrahim Ame anafanya kazi sana uwanjani. Una mazoezi extra unafanya?
Nafanya sana.
Okay. Kwa hiyo unapofanya pale uwanjani pale, wewe baadaye unajiiba.
Sio baadaye tu. Najiiba zaidi ya mara 3 kwa siku. Maana ratiba yangu mimi mwenyewe nafanya mazoezi mara 5 au mara 4.
James Laseko unamfahamu?
Mdau ya namjua.
Mdau.
Mtu wa mpira.
Mdau aliniambia unapofanya mazoezi mpaka wao walikuwa wanaogopa. Yaani James anasema mimi nilikuwa namwambia Ame basi tena, yani wakawa wanakuzuia. Yaani sifa yako ya kwanza kubwa ni mazoezi unafanya sana. Kwa nini unafanya sana mazoezi sana? Uamini na uwezo wako.
Hapana, mpira lazima ufanye mazoezi, hicho cha kwanza. Kama ukitaka kucheza mpira lazima ufanye mazoezi, na usifanye mazoezi tu, ufanye mazoezi sana, kwa sababu kama utakuwa unakihitaji kitu lazima ufanye kitu ambacho wenzako hawafanyi. Kwa hiyo ndio maana mimi hichi kitu ambacho nakifanya na nimekiweka akilini kwamba ninapofanya mazoezi zaidi na sana na kwa wakati mwingi, basi najijenga katika kazi yangu, na kile ambacho nataka kukifanya uwanjani kitakuwa chepesi kuliko mazoezi magumu ambayo ninayofanya mwenyewe.
Onyango na Wawa ni maprofessional. Kennedy Juma ni mtu wa ndani. Nataka kujua kwa Onyango na kwa Wawa kitu gani umeachieve kutoka kwao? Kitu gani? Of course lazima watakuwa wana kitu tofauti ambacho sisi wa Tanzania wengi hatuna. We kitu gani umeachieve kutoka kwao? Umechukua nini kati ya watu wawili hata mmoja wapo?
Hawa watu wote ambao umenitajia nimejifunza vitu vingi, lakini vitu viwili ambavyo nimevichukua kwa Wawa na Onyango, cha kwanza Wawa nimechukua kupiga high ball.
Okay.
Ya, Wawa nilikuwa nikikaa pale benchi ni mtu ambaye namwangalia jinsi gani anacheza, jinsi gani
Anapopiga ule mpira wake ana style yake fulani hivi.
jinsi wakati gani yeye anapiga ule mpira, wakati gani anapiga mpira pembeni kwa Shabalala au kwa Kapombe, wakati gani anacheza na strike za Mugalu au Boko. Nilikuwa najifunza hicho kitu. Lakini Onyango nilikuwa najikumbushia wakati mimi mwenyewe niko Coast, upambanaji wangu ulikuwa kama Onyango, lakini sasa Onyango amenizidi katika kupambana. Kwa hiyo nilikuwa najifunza nipambane zaidi, na nilikuwa namuangalia sana akifanya mazoezi anatumia kitu gani huyu ambacho kitanifanya mimi mwenyewe nimuige kwenye upambanaji wake na mimi niwe zaidi ya wale. Kwa hiyo mimi malengo yangu ilikuwa niwe zaidi ya wao wakati nipo Simba.
Varane unagongana sana, unagongana sana uwanjani. Mi binafsi mmoja kati ya mashabiki wako. Na unalijua hilo. Pamoja unanikimbia kimbia, unaingilia huku na mwisho wa siku nikasema tu ya la alam kwa labda nakutakia kila laheri. Lakini mimi ni mmoja kati ya mashabiki wako toka huko Coastal. Sawa eh? Umeniambia unafanya mazoezi tofauti. Lakini kuna mamodo wenu Zanzibar. Kuna Agrey Morris kidogo, Agrey Morris kidogo hapa mwisho mwisho Agrey Morris ndani ya boksi, ndani ya boksi ya Agrey Morris, ndani ya boksi. Kama nakupa pale akupi, anaifinyia hapa nakupa hapa. Bana, ukiwa Zanzibar kwa sisi watu wa bara tunakaribishwa karibishwa sana, lakini nafikiri Varane pamoja na kuswali kwako kote, mimi leo hii napewa vitu bure bila kuomba. Nia yao naijua ni nini.
Hakuna fadhila tudaiwa, hamna fadhila. Hiyo napewa tu kama ukarimu wetu tu wa Zanzibar yani. Hakuna fadhila.
Shai juice tamu.
Kuna fadhila.
Juice alhamdulillah tamu. Ya embe ye. Varane, hawa vijana wako ni wakarimu tu au kuna mengine?
Ni wakarimu, sio? Unaona hata walivyokaa, hata sura zao hawana tabu hapa. Hapa wewe mwenyewe tu.
Wewe una fahari umevaa mzuri afu bado una wasiwasi.
Varane,
Hey.
ukiondoa matukio hayo ya Wawa na Onyango, nini umejifunza Simba kingine? Club kubwa.
Nimejifunza vitu vingi sana. Sana, sana. Sana. Yaani viko vizuri, viko vibaya. Lakini vizuri ndo vingi sana. Vibaya ni changamoto sana.
Vizuri vingi. Nani alikuwa rafiki yako wa karibu?
Duchu Kameta.
Nani?
Duchu Kameta. Wakati niko Simba.
Ndo alikuwa mwanao.
Ya.
Na katika timu ya Simba, nani asipokuwepo mnakuwa bored?
Asipokuwepo uwanjani, kempu,
Mnasafiri kwenye basi hayupo leo.
Morrison.
Ha?
Morrison.
Morrison.
Yeah.
Yaani yule mpaka mnakwenda nyinyi mna enjoy.
Yani yule sehemu yoyote anaweza kufanya tukio ambalo nyinyi mtafurahi sana.
Ulikuwa unapata muda wa kuswali na kila jioni swala tano.
Hey, mi kabla ya mazoezi lazima ni swali ndo niingie uwanjani. Na hata tukienda kule Bunju ilikuwa lazima ni swali kwanza.
Uingie uwanjani.
Na ilikuwa sana na Matola na yeye na swali naye.
Matola naye, Matola ndo mzee wa namba gani? Kwa nini huachii ndevu kama Matola naye?
Nilikuwa na swali naye. Umri unafika, unafikiri ule aliachia ndevu tu tangu anapiga boli? Tayari kawa kocha na akaona sasa hivi muda wangu huu, akapiga na kipara chake, basi.
Ushawahi kutoka nje ya ndoa?
Kufanya nini yani?
Kutoka nje ya ndoa kimapenzi.
Bado.
Hujawahi?
Bado.
Moja kati ya mabeki bora kabisa ninaowakubali mimi binafsi. Hii injury sasa hivi vipi? Hazikusumbui?
Hamna nje.
Mwanangu lazima sasa hivi tuna double national team.
Insha Allah.
Timu yangu mimi ya taifa, yani wewe na juu. Au sio?
Karibu.
Mimi timu yangu mimi, lakini huku wasije juu. Yaani mwaka huu lazima. Na kwa sababu wewe mpambanaji, mtu wa kugongana. Hata kuna maneno watu wanasema sasa hivi Bakari Mwamnyeto sio kama kiwango kimeshuka. Kiwango hakijashuka. Yaani Bakari sawa, juu yake yuko Ibrahim Ame. Punda. Punda anakubali kubeba mizigo. Kwa hiyo Mwamnyeto anaziokota, unaokota na tia kibao pale, kibao pale, ana relax. Lakini sasa ndo ile kapo imevunjika. Lakini sio Mwamnyeto, Mwamnyeto yuko vizuri vile vile. Mwamnyeto akewe mtu pale punda amfanyie kazi, Mwamnyeto awe anafyonza kama Bluetooth tu. Ya bana, chama la Bastodi midfield bamia midfield line. Chao.